Magufuli kwa kweli nimemfahamu tangu hajawa rais, wakati yupo waziri wa ujenzi. Kwa hiyo nimemfahamu tokea kipindi hicho, na hasa katika kipindi hiki cha urais kwa kweli nimemfahamu kwa mengi ambayo ameyafanya katika nchi hii. Tumeona mabadiliko makubwa, nchi imekuwa ya heshima, mambo mengi ameyafanya katika kipindi chake hiki cha urais. Kwa Dodoma amefanya mambo mengi ambayo kwa kweli hayatasahaulika. Kitu cha kwanza ni kwamba amewezesha kwa kipindi kifupi kuleta watu kuhamia makao makuu hapa Dodoma. Kwa kipindi chake hicho hicho amepandisha hadhi ya jiji la Dodoma kuwa jiji. Kwa kipindi hicho hicho amefanya mengi, hata sisi kama machifu tulikuwa tumesahaulika, lakini kupitia kwa chifu, kwa rais wetu Magufuli, na sisi sasa hivi tumeibuka, tuna heshima zetu zimeanza kurudi. Kwa hiyo kwa kweli kwa Dodoma tutamkumbuka na kwa mengi ambayo kwa kweli ametutendea. Alikuwa ameshatuzoeza, anatembea makanisani, watu wana shida, anatoa misaada. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu. Mengi sana ametukumbuka Dodoma. Ni mambo ya historia, mambo ya historia ambayo ya utamaduni, huu utamaduni wa nchi na wa nchi, kwa sababu kila mkoa una tamaduni zake. Sasa mtu mfanyakazi unapokwenda mkoa fulani, wewe unajiendea tunafanya kazi, lakini vitu vya pale huviwezi. Lakini wale wa asili wanajua mambo ya pale. Nitoe mfano. Kwa mfano wanapotengeneza hizi barabara, unakuta sehemu nyingine wanakwama kabisa. Wanachonga, lakini wakishachonga unakuta mambo yanarudi pale pale, mpaka watafutwe wenyeji wa eneo lile waseme mambo yao, basi mambo yanaendelea. Na mambo mengi ambayo yalikuwa yanakwama kutowashirikisha watu wa asili. Kwa hiyo hicho nafikiri alishakiona, ndio maana, na kwa sababu yeye alikuwa katika Wizara ya Ujenzi, alikuwa amepambana na vitu vingi, ndicho sababu ambayo ilifanya kwamba arudishe hii nafasi ya machifu. Kwa kweli mimi kama chifu mkuu wa kanda ya kati Dodoma, ninakemea ule mwendelezo wa kukemea lugha chafu, vijana kuvaa nguo ambazo sio za kawaida, na yale maovu ambayo yeye anayakemea, na sisi ndio tunafuata njia zake, tunapaza sauti kuenzi yale mazuri na yale ambayo yasiyofaa kwa kweli tunayakemea.